Ujenzi una siri kubwa sana, yaani unaweza kujikuta unatumia gharama kubwa sana. Sasa hapa naomba nizungumzie kwa wale ambao wanatengeneza guest houses, yani nyumba za wageni, guest house. Unaweza ukatumia gharama kubwa sana, bei kubwa sana kutengeneza nyumba yako kwa vile ambavyo wewe unajua, lakini ikawa ya kawaida mno, lakini unaweza ukajikuta anatengeneza mtu kwa gharama ndogo na ikawa kali kuliko hata ile yako ambayo umetumia gharama kubwa. Ndiyo, iko hivyo na wengi sana linawakuta hili. Nimeweza kukuletea jengo hili hapa na vile unavyoliona linavyoonekana, linaonekana vizuri tu, ni zuri mno na ni la kisasa of course. Ukiweza kulitazama vizuri unaweza ukastaajabu ya Musa, lakini naweza kukwambia ni kwamba lina gharama ndogo sana kuliandaa. Ukiangalia hata vitu vyake haviko complicated kama ambavyo ilivyo kwenye guest house ambayo una plani kuijenga. Kwa hiyo hili ni wazo tu, na mara nyingi nimekuwa nikikuletea mawazo kama haya kukuonesha vitu vizuri na vitu ambavyo ni bora imara zaidi. Na kitu kingine ambacho kinafanya jengo hili kuonekana smart ni namna ambavyo imeweza kutengenezwa hii fence yake. Itazame. Tazama hii fence. Ni fence ambayo haijatumia gharama kubwa sana. Angalia geti lake, geti la kawaida, lakini just muonekano wa hii jengo kwa ujumla imeweza kufanana vizuri sana na fence yake, kuta zake, rangi zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja kuonekana kizuri zaidi na kimekuwa na mvuto mno. Sawa. Kama utahitaji ramani kama hii hapa ya guest house kwa idadi yoyote ile pale ya vyumba, tuna uwezo wa kukuandalia. Sawa, cha msingi unaweza kutucheki hapo 0758 260 690. Hiyo ndio namba yetu ya simu. Haina haja sana ya kutembea kuangalizia ndani inaonekana vipi, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukuchorea ramani. Kwa hiyo hata muonekano wa nje tu unatosha sana kujua hili jengo lina mpangilio gani kwa upande wa ndani, au ndani tutalipangilia vipi ku maintain au kuupata muonekano kama huu hapa. Hii ni Makazi Mpanda, na cha muhimu zaidi hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yote ya kijamii tunatumia jina la Makazi Mpanda. Hivyo utakuwa karibu sana na familia hii hapa kupata content au vitu vingi zaidi ambazo tutakuwa tunakuletea. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.